Mashariki. Naona mambo yametulia. Ganga, wewe ndio nakuaminia, wewe ndio mzimu wangu, wewe ndio kila kitu.
Baba we. He he. Sijui ni uvivu sijui nini kwa sababu nimekuona mbali.
Kila siku wewe kakangu wasema ni mbali.
Mwaka jana tulilima kule na tulivuna. Mwaka huu hapa mpaka tutie nani bidii hapa.
Basi watu wafanye ni wafanye na walime na nguvu. Wale utapata mahindi hivi hivi tu.
Sasa nyinyi mwasema mtie bidii mwalima ama ni mwategemea mimi?
Kulima kweli kweli hapa.
Ah, tuyaone haya.
Hapa kazi tu hapa. Hakuna kubangaiza.
Sasa jana mlima paka hapa jana. Leo natakana pamalizwe hapa.
Kote mpaka kule.
Jamani, leo naona hivi
Kuna nini? Wewe tu kulima leo tu hapa. Wacha ike macho.
mtu wangu chukua hii pia uniwekee kule.
Sasa kaka. We kaka, wewe endelea endelea hapa. Sisi tunachukua zile nyasi tukiweka pale. Si unajua bwana? Naweza kuanza kunyesha hapa hizi nyasi zikashika hapa hapa bwana.
We. Piga jembe, piga jembe.
Kwa hivyo wewe changamka changamka kaka bwana.
Mimi naona hapa ni kulima mpaka kule.
Mbona unaanza kulalamika kaka?
Shamba lenyewe hata ukililima huwezi kulimaliza, shamba lenyewe kubwa.
Kwani hujui kaka huyu mvivu kama nini huyu? Ushaanza tayari.
Angalia. Waanguka bwana. Wewe anza kulima hapo tayari unalalamika.
Si ati kulalamika. Nataka nitengeze nguvu za kesho bwana. Shamba lenyewe hata ukililima ni kubwa, huwezi kulimaliza.
Hata kama bwana, lakini si waanza hapo. Wewe endelea endelea hapo.
Ah, sawa. Jana watengezee chakula cha kesho.
Shemeji wamuona?
Ah,
Wamuona?
nyinyi bana, njoni munisaidie. Hapa nimelemewa.
Jua linawaka kweli.
Mjomba.
Vipi?
Habari za asubuhi bwana.
Safi. Mbona unatokea huku nyuma vipi tena? Ah. Uko peke yako kweli naona.
Niko peke yangu mjomba. Hakuna mwingine.
Inatisha. Haya na ehe, kwanza umefanya vizuri kuja. Sasa unajua kitu ambacho ulinieleza kipindi kile si kitu ambacho kinapendeza.
Chaniumiza mjomba. Yaani chaniumiza ile mbaya.
So mimi kitu ambacho nitakushauri kitu kimoja. Kuna mtaalamu huyo, naona tukifika huko kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli mjomba?
Wewe na mimi ninachoongea namaanisha mimi nakuongopea.
Unajua sipendi, yani sipendi mchezo mchezo kabisa na yule mtu mimi. Yaani niko tayari hata kama nikumaliza tumalize.
Ehe, sasa uko tayari twende zetu sasa hivi?
Mimi niko free.
Twende. Twende, hata hakuna hata mlango usifunge, twende zetu.
Wewe hujui wewe, nimesinywa mimi wewe.
Hata usiwe na wasiwasi, yule nakwambia ni mtaalamu wa masuala hayo.
Ondoa kabisa.
Uganga kakupa nani uganga? Uganga kakupa nani uganga? Uganga kakupa nani uganga? Uganga kakupa nani uganga? Uganga. Nikitizama magharibi, mashariki, naona mambo yametulia. Ganga, wewe ndio nakuaminia, wewe ndio mzimu wangu, wewe ndio kila kitu. Karibu karibu, hapo hapo, toeni viatu kwanza.
Odi, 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 odi. Haya.
Ndio mnaweza kuingia. Kakupa nani mganga? Mganga kakupa nani mganga?
Babu.
Mganga.
Babu, tuko na matatizo sasa. Kuna huyu rafiki yangu ana matatizo tena makubwa.
Elezea, elezea, usiogope.
Kuna kaka anachukua urithi. Sasa ni kama ananidhulumu. Sasa mimi nataka kuchukua zile mali.
Kijana, nimekuelewa. Unataka kurithi mali ya ndugu yako?
Ndio.
Umefika,
Nataka iwezekana kama kumuua muue. Kabisa.
hamna shida. Mimi ndo mganga, mganga Kipenyo. Mimi ndo mganga Kipenyo. Matatizo yako yamekwisha kijana, matatizo yako yamekwisha.
Nitashukuru sana.
Kakupa nani mganga? Mganga kakupa nani uganga? Uganga. Kijana, shika hapa, shika, usiogope, shika kabisa, usiogope. Kijana, hii kazi tunayoifanya hapa ni kazi kubwa sana, na kazi hii utaifanya mwenyewe kwa mikono yako miwili. Tunataka tumue,
Sawa. Kabisa. Kama itawezekana nimuue kabisa.
tumpoteze duniani.
Kabisa.
Kakupa nani uganga? Kijana, shikilia hapa. Naiona hiyo? Hiyo unaidunga. Ukishaidunga huko aliko anahisi maumivu mpaka mwisho anafa.
Sasa nidunge wapi?
Kakupa nani uganga? Uganga. Hapo. Umedunga?
Nimedunga wewe.
Dunga kabisa, baki hapo. Yeah. Weka hapa. Unaweza ukaweka. Unaweza ukaweka. Kijana, tumemaliza kazi.
Namaliza.
Asante baba.
Unaweza ukaweka kitu cha wazee hapa.
Halo? Uko wapi? Ah, basi moja, dakika moja tunatoka hapo nje. Karibu bwana. Nilikuwa ushapotea mimi.
Ah, sikupotea hata.
Karibu sana.
Asante.
Vipi mambo na safari ya kutoka huko?
Mambo yote poa.
Pole sana kwa kuchoka.
Hakuna shida.
Sasa sijui nikuletee kinywaji gani?
Kuna Fanta.
Fanta, nakuchukulia tu mara moja. Nakwambia nakumisi muda mrefu sana.
Hata mimi nimekumiss.
Mimi nilikuwa natamani lini utakuja.
Ndio nimekuja sasa.
Vizuri sana. Sasa nimekusha kupangia, yani nimekupangia tuje tuishi mahali pazuri kabisa yani. Wachana mambo ya sijui nini wala nini kule kubabaishwa babaishwa na watu wengine, hapana. Tuishi mimi na wewe tu kama mume na bibi. Uonaje hiyo?
Hiyo ni nzuri.
Ikiwezekana pia tunaweza tukaenda kwa wazazi, tukafahamiana kabisa na wazazi. Si ndio? Wapendeza sana.
Asante.
Sidhani. Ona baby. Sasa hivi nishakupangia twende zetu kwenu, nikajue wazazi wako, alafu uende kwetu na wewe ukajulikane. Yaani tuishi tukiwa tuko free kabisa. Si ni vizuri hivyo? Si mambo ya kwa eti tunakaa tu hivi kienyeji. Mimi sioni poa hiyo.
Simu kwanza.
Tukifanya hivi tukimaliza sasa tutakuwa tuko sawa. Hakuna mambo mengine ya kwa sijui nini, sijui nini. Itakuwa vizuri sana. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu. Ndio.
Mambo shoga yangu.
Poa Swaiba, karibu.
Asante. Mbona uko mnyonge hivi?
Viji mambo tu Swaiba.
Swaiba, nimepata habari za shemeji yako. Eti kakudhulumu.
Kanidhulumu ndugu yangu.
He, ingekuwa mimi na vile niko na ishe, hebu angalia vizuri.
Waona Swaiba?
Ningemwashia moto yule.
Swaiba siwajua siku zote mnyonge. Mnyonge kulipwa na Mungu.
Hata kama Swaiba wangu, mali ya mmeo ilikuwa ni mali yako.
Kweli Swaiba, lakini ashanidhulumu shemeji, kanidhulumu mimi.
Pole Swaiba wangu, usilie. Mungu atakupigania.
Wachalia Swaiba mimi.
Usilie Swaiba wangu.